One Day Yes TV Online. Sisi.
E bwana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa One Day Yes TV Online, yule leo chui mweupe kipenda nitajero kama jana kipenda leo kunitakitana bila kwa sababu wanangu wa quality kama digital kwa Facebook bila maneza kile kizaji kubwa katika TV zetu na TV Online. Na ikiwa ni mara kwa kwanza tunaingia katika screen za TV Online, faka subscribe, like na comment kwa comment. Katika siku ya leo tunakuja kupiga mastori na bimdada ambaye tokea jijini Kigoma, tokea Ujiji. Hapa tunakuja kupiga naye mastori mambo mawili matatu. Unajua ni mgeni, ni mgeni lazima akutana mambo kama namna na haya. Bwana, dakika yangu ifuate tupige kazi au sio? Hodi hapa. Ah, asante. Ujambo?
Jambo, karibu.
Yeah. Mambo mengine yakoje?
Safi, karibu kiti.
Mzima kabisa.
Mzima.
Asante. Sijui nakuona unapiga chai.
Yeah, karibu tule.
Ah, mimi nimeshukuru. Sema mambo yenyewe makubwa makubwa haya au sio? Sana eh?
Sana.
Ya, tunakuona sijui jina lako nani vile?
Ah, kwa majina naitwa Eva.
Eva.
Yeah.
Ah, Eva, Eva. Eva. Eva si ndio ule ndugu yake na Adamu au sio?
Yeah.
Wewe ndio ule ambaye ulimshawishi Adamu akala tunda mpaka sisi tunakufa kufa ovyo au sio?
Ndio mimi, hamna mwingine.
Ndio wewe.
Yeah.
Na wewe ndio kamshawishi kabisa. Vipi, tuelekeze mazingira maana tunakuona unakunywa chai. Ulikuwa mjini sehemu gani?
Ah, nilikuwa mjini Ujiji.
Ujiji.
Yeah.
Na huku umefuata nini?
Nimekuja kumfuata Rich.
Rich yupi? Maana kuna marichi wengi, kuna Rich Quellow, kuna marichi hapa kwetu, marichi ni wengi sana. Kuna Rich mpa, sema majina ya marichi yananichanganya sana, maana ni wengi, wengine mpaka nashindwa kuwataja. Kwa hapo nimefuata Rich yupi?
Nimemfuata Rich Quellow.
Rich Quellow.
Yes.
Rich Quellow ni nani kwako? Rich Quellow ni nani kwako?
Ah, Rich Quellow ni mzazi mwenzangu.
Mzazi mwenzako.
Yes.
Kwani wewe na Rich Quellow mpaka mkafikia hatua kufahamiana ilikuwa ni lini?
Rich Quellow alikuja mjini.
Mjini.
Yes.
Alipokuja mjini ilikuwaje mpaka mkafikia hatua na wewe na Rich Quellow kufahamiana?
Ah, nilipokuja mjini, tunajua si na watoto Uswahilini kule Ujiji.
Yeah.
Kwa hiyo tukiona msanii hivi lazima
Kashoboka au si?
shoboke. Yes.
Alivyoshoboka ndo kitu ndani au si?
Yeah, kashoboka naye.
Na Rich Quellow alikuwa na safari zake, huwa alikuwa akitoka anasema mimi na post naingia zangu wapi? Kigoma. Na tuko najua kama alikuwa anaenda Kigoma jiji gani. Kwa sababu unaweza kutuambia jiji ambapo Kigoma alikuwa Rich Quellow alikuwa afikia kwa nani na alikuwa anafanya nini kipindi ambapo alikuwa anapafikia yeye
Ah, Rich Quellow kipindi alikuwa anaenda mjini, alikuwa anafikia kwangu.
kwako?
Yes.
Na vipi, unaweza ukaniambia ngoma ambayo Rich Quellow alifanya ukaipenda na ikakuingia, yani ni ngoma gani ambayo ulikuwa unasema hii ngoma Rich Quellow kama ameniimbia mimi?
Ah, kuna ngoma moja fulani hivi inaitwa Message.
Message.
Yes.
Ulipenda sana.
Sana.
Uliamini hiyo message alikuimbia wewe?
Yes, aliniambia mimi. Kwani kuna mwingine zaidi yangu?
Na turudi huku Checheni. Checheni umekuja huku, umekuja kufuata nini kivile?
Ah, huku nimekuja kumtafuta Rich Quellow.
Umekuja kumtafuta Rich Quellow.
Yes.
Na kama umekuja kumtafuta Rich Quellow, mbona kama mimi na Rich kama mmepishana kidogo hivi?
Ni kweli tumepishana maana nilivyokuwa Kigoma niliongea naye akaniambia eti yupo Dar. Nimeenda Dar, nimezunguka, nimemtafuta sikumpata. Nimerudi nyumbani. Nimefika nyumbani nikaulizia mara kuna ndugu yangu akaniambia yes, namfahamu. Hata bahati mbaya nilivyokuja kumbe tulipishana.
Ndio ukafikia huko.
Yes.
Hapa ambapo ulipofikia ni kwa nani yako?
Ah, hapa nilipofikia ni kwa dada yangu.
Kwa dada yako.
Yes.
Na kuhusiana na swala ya Rich Quellow kuwa mzazi mwenzako, na nyinyi mahusiano wewe na Rich Quellow alianzaga lini?
Mahusiano yetu yani sijui niseme ana mwaka mmoja.
Mwaka mmoja. Okay, by the way, vipi kuhusiana na Rich Kello? Maana Rich Kello ni mtu ambaye ana wake wengi. Kuna lichukuliaje linalokusikia kwamba Rich Kello ni mtu ambaye ana wake wengi?
Kwani leo alinibabaishi.
Alikubabaishi.
Yeah.
Lakini ukikutana na mke wa Rich Kello au kukutana na mzazi mwenzake mwingine wa Rich Kello itakuwaje?
Tutaongea tu kama kawaida.
Utaongea kama kawaida.
Yeah.
Unataka wewe ndo nyumba ngapi ya Rich Kello? Tuambizane.
Mimi ndo namba 1.
Namba 1.
Yes.
Na vipi kuhusiana na Rich Kello? Mbona Rich Kello ni mtu ambaye ni star hapa kwetu kwa masuala ya muziki, amepoa kidogo, atuele shida ni nini? Inatokana na nini?
Yani Rich Kello mimi ndo nilikuwa kipaumbele chake.
Kipaumbele chake.
Yeah.
Wewe umesema kwamba ni kipaumbele chake. Na hii inatokana na nini wewe mpaka kufikia hatua kuwa kipaumbele chake?
Inatokana na kwa kazi yake.
Kwa kazi yake.
Yes.
Kwa kazi yake ndio support kubwa sana nini?
Ndio, mimi ndio support kubwa.
Unamaanisha wake zake wengine so hawafanyi support kama kisi support ambayo unampa wewe?
Hawawezi.
Hawawezi.
Yes.
Na hii inawezekanaje wewe kipaumbele cha Rich Kello na wale wengine wasema hawawezi? Hii inatokana na nini?
Kaka, inatosha.
Inatosha.
Yes.
Kwa nini useme inatosha?
Kwa sababu nishakwambia Rich Kello ni mzazi mwenzangu, basi inabidi uelewe hivyo.
Wewe unatuambia tuelewe hivyo. Watazamaji wangetaka kufahamu kwa sababu kama unatupa kaugumu fulani hivi watu watashindwa kuelewa. Fanya kama wasi unawaelekeza nini? Mbona chai tena unye unaishia kula mkate? Oa. Ni mkubwa. Mama Rich.
Ndio mimi.
Tuambie basi, mtoto wa Rich anaitwaje?
Mtoto wake anaitwa Rama.
Ram Rich au sio?
Yes.
Mnyama sana. Na tukirudi katika game la muziki hapa kwetu, kuachana na Meo Rich Kello, unamkubali msanii gani hapa kwetu?
Kiupande wangu mimi namkubali Vibration.
Vibration.
Yes.
Na ni wasanii wa, maana hapa Vibration kuna wasanii wawili, kuna Shoba Shoba na Balenciaga. Kati ya wasanii wawili unamkubali nani?
Wote nawakubali maana wanafanya vizuri.
Kwa nini wote wakubali?
Kwa sababu kazi zao ni nzuri.
Kazi zao ni nzuri.
Yes.
Na hivi ukapata chance kwa kukutana na wa Vibration, hivi unategemea kufanya kitu gani kikubwa nao?
Mimi nikikutana nao, yani kuna kitu kikubwa.
Kitu gani?
Siwezi kusema hadharani maana ni surprise.
Surprise. Yaani kitu ambacho hauwezi kukikika public au sio?
Yes.
Na Vibration ni kundi gani ambao wewe umeiona kwa upande wako, ni kundi ambayo inakujaje kwa msamo wa sasa hivi?
Yaani ni kundi yenyewe inakuja vizuri sana.
Vizuri sana.
Yes.
Tuachane na Vibration, tukija kwa upande wa mzazi mwenzako. Unataka kumwambia neno moja kutoka kwa mzazi mwenzako, kumwambie kwa sababu tumeona kama amekukwepa fulani, wewe kuingia au mna akatoka. Sema neno la mwisho kutoka kwake.
Mimi cha kumwambia tu nampenda.
Unampenda.
Yes.
Na vipi tunaona unarudisha msosi na wakati ulikuwa unatumia au umeshiba?
Yes, nimeshiba.
Umeshiba.
Yeah.
Ongea kitu ambacho Rich Kello ambacho akijisikia ajisikie mpaka moyo unaumia, kwa sababu ni mtu ambaye amekukimbia fulani, kwa sababu alikwambia anakuja da, huku kumwambia kama unataka kuonana naye ukaenda da akakuhangaisha, ili unaingia mnaenda ona akatoka tena. Kwa hili naona ulichukuliaje?
Kwa hilo mimi kiupande wangu cha kwanza nimejisikia vibaya.
Unajisikia vibaya.
Yes.
Kwa ni kipi ambacho unaweza kumwambia Rich Kello mpaka Rich Kello naye kule ambapo yupo akajisikia kabisa kitu kimemwingia moyoni? Mbona kimya? Mama Ramrich.
Mimi cha kumwambia yani cha muhimu sana apambane.
Pambane.
Yes.
Mafanikio yake ndo mafanikio,
Ndio mafanikio yangu mimi.
au sio?
Yes.
Na kipi ambacho unaweza kuambia Wake wenza wenzako, wazazi wenza wenzako, neno la mwisho kuambia kabisa ukawatia, yani ukawatia roho juu juu.
Mimi cha kuambia mama lao ndo ashatimba.
Mama lao ndo ashatimba.
Yeah.
Kwa unasema makazi umehamishia hapo, najua tu atarudi.
Yeah, lazima arudi.
Na akirudi mnataka kufanya naye kitu gani kikubwa, watu wakisema kwamba Mama Rich amefanya kitu kikubwa sana?
Chuchi ni surprise, siwezi kuweka hadharani.
Surprise.
Yeah.
Kwa nini unapenda mambo yako kuyaweka public, usiweke public sana? Inatokana nini? Inatokana nini useme kitu chako so uweze kukiweka hadharani? Maana watu wanatamani wajue. Unajua ni mtu mkubwa, ukiwa ni msanii wa, ukiwa ni mwanamke wa mtu wa brand, lazima utakuwa na brand. Unaona? Kwa ni mtu mwenye brand zake, kwa sijui unasemaje.
Kaka, mbona maswali mengi?
Basi sema neno la mwisho mashabiki wafurahi na wacheke. Neno la mwisho basi tusifunge kipindi. Bibi mkubwa. Mama Rich. Mama Rich.
Niambie.
Sema neno la mwisho mashabiki. Sema kweli Rich ana chombo.
Mimi cha kuambia ndo nimeshatimba mjengoni. Kwa hiyo hapa nasubiri huyo baba Rama aje. Alafu tufanye mambo yetu mengine.
Mambo yenu mengine.
Ya, kwa hiyo mashabiki watulie tu, mambo mazuri yanakuja.
Mambo mazuri hayataki haraka. Asante sana ndugu mpenzi mtazamaji wa Yes TV Online, ilikuwa mimi mwanzo mpaka mwisho. Naitwa Chui Mweupe, ukipenda niite Jero kama Jero, pendelea kunikita kitani bila kumsahau wanangu wa quality kama Jero kwa safi boss tumalize kile kisoja kubwa katika TV zetu za TV Online. Tulikuwa piga story na mzazi mwenzake na Rich, anaitwa Mama Ram Rich, au sio? Ni aliongea sana mengi kuhusiana na Rich Quellow, eti walipishana. Yeah. Aliyoko nyuma kama director Sake. Ikiwa ni mara ya kwanza kuingia katika simu za TV Online, faka subscribe, like na comment kwa zaidi. Cheers.
One Day Yes TV Online. Sisi.